Mtazamaji wa Djuma TV. Djuma TV tukisema tunatekeleza. Ali Kamwe bana, huyu dada alikuwa anatamani sana kuonana na wewe live. Ana neno la kukwambia.
Habari.
Safi, mambo.
Poa. Kwa kweli nimejua kuona, nimefurahi. Yeah, napenda vitu vyako yani.
Napenda vitu vyangu eh?
Yeah, ukiwa kwenye stage yani, yeah, hivyo inaeleweka.
Wangu anafaa fai.
Anafaa kabisa. Ali Kamwe, una neno gani la kumwambia dada kama huyu? Amekuwa inspired sana na wewe. Una neno gani la kumwambia?
Mimi huyu sina neno la kumwambia zaidi ya kuuliza tu wanangu. Anafaa fai? Anafaa. Mimi ndio sijaoa.
Dada unasemaje?
Sina neno.
Hauna neno. Dada naye hana neno. Kwa hiyo
Kama wana Yanga wamempitisha, ni swala la kupeleka barua tu kwao. Anafaa fai? Anafaa. Wanangu washamkubali.
shike mkono Ali Kamwe.
Jambo lake limeisha huyo.
Jambo lake limeisha.
Nimefurahi bana kuona. Unaishi huko eh?
Yeah, mimi nasoma.
Unasoma chuo gani?
Nasoma MZRH pale.
Ah, pale hospitali pale.
Yeah.
Okay, safi. Lakini nyumbani ni wapi?
Nyumbani Arusha.
Arusha. Okay, nimefurahi bana kuona na hongera sana kwa kuwa mwana Yanga. Leo jioni kuna party umejua eh? Uje pale tufurahi pamoja, tusherekee na kesho wewe tiketi yako ya uwanjani nitakulipia mimi. Huyu tiketi yake ya kesho nitamlipia mimi.
Tiketi yake
Na sio tu tiketi, tiketi ya VIP ni shilingi ngapi kesho? Tiketi hata mjui bei.
15,000.
VIP ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi VIP kesho? Ngoja angalie wewe. Huyu anapiga picha, angalia tiketi ni shilingi ngapi?
Ni 20,000 nadhani.
Utakuwa angalie mechi huyu kesho. Sio nao uwanjani utakuja?
Ah, semaje anafaa huyu.
Anafaa eh? Usikia mashemeji zako hao?
30,000.
Jukwaa ni 30,000. Ah.
Unataka umalize hapa?
Ah, wewe kuchelewa. Weka namba yako hapo.
Ali Kamwe anamaliza tiketi ya shabiki wake ambaye anamkubali. Ni tiketi ya 30,000 ambayo ni VVIP. Ali Kamwe hana maneno mengi, akiahidi anamaliza. Bana sasa ni CRDB.
Amen Julius eh? Ah, tayari. Shafika.
Muamala confirmed.
Kwa hiyo uje bana uwanjani kesho, sawa? Ah, asante. Ah, twende. Wanangu mnafurahi?
Bana tukushukuru sana.
Haya.
Bana umejisikiaje sasa baada ya Ali Kamwe kukuzawadia kitu kama hicho?
Nimefurahi kwa kweli. Yeah.
Unaambia nini Djuma TV waliokukutanisha na Ali Kamwe?
Na cha kwanza nawashukuru sana. Nimefurahi pia, nimependa mnachokifanya.
Umelipiwa tiketi ya 30,000 na Ali Kamwe. Kwenye maisha yako wewe unaweka alama gani?
Kwa kweli yani it's a memorable day kwa sababu kwanza nimepata kadi zile za wanachama, kadi ya benki, lakini pia nimepata ofa ya kuonana na Ali Kamwe live, kufanya naye interview, lakini pia sio hilo tu, kubwa kuliko nimepata ticket bure ya kuona mechi ya kesho tena VIP class.
Basi neno lako la mwisho kwa Ali Kamwe kwa hiki alichokifanya kwako.
Kwa kweli namshukuru, yeah, kubwa hilo, na tutaendelea kuwa pamoja. Yeah, nashukuru.
Shukrani sana na mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Djuma TV, kama tulivyokuambia, tukiahidi kitu tunatekeleza, na Ali Kamwe amemaliza mzozo. Dada alikuwa anatamani sana kuonana naye na wameonana, na Ali Kamwe ameclear, amemkatia tiketi ya shilingi 30,000 ambayo ni VVIP, alafu pia akamwahidi kwamba wakutane kwenye party, alafu mambo mengine ataendelea, washerekee kwa pamoja. Nikusii tu mtazamaji wa Djuma TV, endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia Djuma TV, lakini nikukumbushe tunapewa nguvu na Mr. Cape Limited. Hawa ni wauzaji wa kofia, wanapatikana pale mtaa wa Muhonda na Msimbazi, gorofa la DDC Flame namba 1. Fika pale jipatie kofia zako ambazo utaenjoy nayo na utapati vizuri kabisa. Djuma TV bado tuko Mbeya na tutahakikisha kukupa update mbalimbali. Shukrani.